Aliona nini? Luka 19:41.
Tasoma Luka 19 kuanzia mstari wa 41. Alipofika karibu, aliuona mji
Ngoja, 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 ngoja. Wengine hawajafungua, umeenda tu unaanza. Kumbe dakika moja. Umepata? Unaona, angalia Jehova, angalia. Hata nyumbani Biblia iko. Angalia. Umeshapata eh? Luka 19:41. Hata Chebusha alikuwa hajafungua, nasikia Yesu anasema. Umepata eh? Kwa nafasi ukipata, ingiwa inaingia kwa akili, itamsaidia pia akienda nyumbani akitafakari huko zaidi na zaidi na zaidi. Amen.
Amen.
Wewe Jehova. Haya, twende, endelea.
Soma Luka 19 kuanzia mstari wa 41. Biblia inasema hivi. Alipofika karibu, aliuona mji.
Alipofika karibu akaona ile mji, akaona ile mji, akaona ile mji, na akaiangalia akasema iko aje? Hii ni msimu ya Pasaka.
Yes.
Ni msimu ya tuombe sana.
Yes.
Wewe watu yako, ombea kazi yako, ombea maono yako, ombea nyota yako, ombea hatima yako.
Yes.
Kwa sababu pia adui anaona, anamuona maono yako. Ameona baraka ya mwezi wa tatu na ile mpaka mwezi wa 12. Wewe lazima upiganie baraka. Ukiwachilia itachukuliwa. Ukiwachilia itauawa. Ukiwachilia itanyakuliwa. Utabaki utupu, utabaki bila, utabaki ukiwa. Amen.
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 Roho ilienea kwa ile maji, lakini chini maji, kililile maji ilikuwa utupu, ulikuwa giza. Ndani ya kilindini hapo kulikuwa na taabu, kulikuwa na baraka na kibali. Ikabidi roho ile kwa ile maji ichunguze nini iko pale kilindini. Na ndio maji yako Mungu anachunguza nini iko ndani yako. Hatima gani alikupa, kazi gani alikupa, mipaka gani alikupa, atakupigania. Ukimtafuta atakupigania. Ukikaa tu hivyo hatakupigania. Lazima utafute haki na kibali ya Mungu ndio hatima yako ipate kuchipuka.
Amen.
Ama sivyo itabaki lindini. Amen. Akaangalia mji akaionea huruma. Ombea watu yako, ombea kazi yako, ombea boma lako. Usione ukianza kitu kila mmoja atafurahi. Usione hata wakisoma kila mmoja atafurahi. Usione uko na shamba lako, boma lako, kila mmoja atafurahi. Kila sehemu ya nyota yako, baraka yako, kibali chako inahitaji mkono wa Bwana. Inahitaji nguvu za Mwenyezi Mungu. Inahitaji roho ya Mwenyezi Mungu.
Amen.
Unahitaji malaika wa Mungu akulinde usiku na mchana.
Amen.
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 Na ni maombi. Maombi ndio ngao ya maisha yako, ndio ngao ya watu yako. Kuna nguvu za anga, kuna nguvu za ardhi, na pia kuna nguvu za mazimu za baharini. Amen. Zinatembea. Amen. Sio nguvu za giza. Zinatambaa kila mahali. Kitafuta wewe na mimi na yule mwingine. Ndio Yesu alipoona mji alionea huruma sana. Na ndio Yesu anatuangalia usiku wa Pasaka, anatuonea huruma, huruma sana. Na huruma yetu tukiomba, huruma itazaa matunda. Lakini tukikaa, huruma italeta kilio na huzuni na uchungu. Amen.
Amen.
Soma.
Alipofika karibu, aliuona mji akaulilia akisema, laiti ungalijua hata wewe katika siku hii.
Aha. Laiti ungejua siku inakuja, wiki inakuja, miezi inakuja. Amen. Laiti ungejua siku inayokuja, wiki inayokuja, mwezi inayokuja, labda ni mwezi wa tatu, labda ni msimu wa Pasaka, labda ni mwezi wa 4, labda ni mwezi wa 5, labda ni mwezi wa 6, labda ni mwezi wa 7, labda ni mwezi wa 8, labda ni mwezi wa 9, labda ni mwezi wa 10, 11, 12. Ungejua imeandaliwa kalenda yake ya kazi, kalenda yake ya biashara, kalenda yake ya uchumi, kalenda yake ya masomo.
Yes.
Ungejua imenaswa, ungeomba sana.
Kabisa.
Adui ana akili mingi. Usione anaweza kutega sahihi, na hii mtega sahihi itakufanyia maajabu yake mwezi wa 10. Amen.
Amen.
Anataka kazi yako sahihi, una kazi ni mzuri. Kufika mwezi wa 5 wa 6 inaweza kuharibika. Haleluya.
Amen.
Ndio kila hatua imani yako ni siku, ni masaa na wiki na mwezi. Omba kwa hii mwaka twende siku ya mwombezi sana. Ombe watu wako sehemu ya elimu yao, ombe watu wako sehemu ya ndoa zao, ombe watu wako sehemu ya kazi yao. Wanahitaji imani yako, wanahitaji maombi yako. Ombe mke wako, ombe bwana yako, ombe kasa, ombe huduma, ombe vijana wetu wa kike na vijana wetu wa kiume.
Amen.
Akole mjakalia. Kuna yule alikuwa na kule mji. Aliona mtoto fulani pale amesomea kataa.
Yes.
Akaona ndoa nyingine imepanda vunjika, itakunjika. Akaona kazi fulani inakuharibika, maisha yanaenda kuharibika. Akalia, akajua sasa laiti mngalijua. Haleluya.
Amen.
Soma.
Laiti ungalijua hata wewe katika siku hii yapasayo amani.
Hey. Hey.
Lakini
Ile siku alikuwa kwa na amani. Mwezi wa tatu alikuwa kwa na amani. Mwezi wa nne alikuwa kwa na amani. Hii mwezi wa tatu alikuwa na amani. Lakini kuna mwezi ilipangiwa. Roho ya uharibifu, roho ya giza, roho ya utupu, roho ukiwa ilipangiwa ndani yake.
Kabisa.
Ila apate ukiwa, apate utupu, sehemu ya ajali, sehemu ya magonjwa, sehemu ya kifo, sehemu ya mauti, sehemu ya hasara, sehemu ya balaa, sehemu ya shida. Unaona kwa ndoa yako omba. Unakota kulia ndoa yako, kulia kazi yako. Hii ni wakati unasikia maneno mengi kuhusu watu yako, mke wako, bwana yako, wewe zama kwa maombi.
Amen.
Usipochunga wataongea kwa bwana yako, utakuja kwa nyumba utapiga bwana yako na siku hizi wadada wako na nguvu mingi. Ikichukua anapiga na manyundo na masufuria kwa ndio nyundo yao. Wadada siko hapa, hai dada, wadada, wa mama. Wataki kusema hai. Ulipiga na sufuria. Mwezi wa tatu haina Pasaka. Hata muda kwa watu wa kazi. Anasema umeiba na hujaiba. Wewe kupigwa atakuua. Wewe nimeona bwana wako pale fulani na msichana fulani na mke fulani. Unaenda kwa nyumba unapiga bwana wako tena nje kwa kibanda. Wandugu, lala kwa kibanda. Wandugu, salimia ndugu. Lala kwa kibanda. Acha leo nikurudishe kwa nyumba.
Amen.
Lala kwa kibanda.
Amen.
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 Usicheze na maisha ya Pasaka. Ni wakati alikuwa maneno ya uongo, akasulubishwa, akapigwa mjeledi kwa sababu ya aokoe ndoa yako, akawa watu yako. Na ndio msimu ya wanafanya matambiko, wanafanya makamara, makafara, wengine wanakuwekea maneno ya uongo. Watakwambia uwizi, watakwambia ya giza. Usipochunga unaweza piga hata mtu wako uwe. Amen.
Amen.
Ombea mtoto, ombea mke wako, ombea bwana wako, ombea biashara, ombea kazi, kwa sababu biashara inapigwa vita. Wakunyenye wateja, wakunyenye watu wazuri, achukue bosi wako, achukue wafanyikazi wako, achukue wateja wako, achukue nyota yako. Omba. Ukienda kwa vita utashinda, utashindwa.
Amen.
Vita ni vya rohoni, vita ni vya maombi, vita vya imani.
Amen. Yes.
Salia mwenzako hii mwezi, tulia.
Hii mwezi tulia, punguza hasira.
Punguza hasira. Salimie.
Punguza hasira.
Mwambie mimi najua ni mtu hasira wewe.
Mimi naona wewe ni mtu wa hasira.
Wewe ni hasira.
Wewe ni hasira.
Wewe nimeongea hivyo salimiani sasa. Hii mwezi usipochunga, unaweza fanya kitu kibaya na sikupenda kwako. Sikupenda kwako.
Kwako.
Kwa sababu nimeishi tena nitafuta njia ya kutoa uongo, njia ya kufanya matambiko, njia ya kafara, njia ya kuwa nyota yako na hatima yako. Hii ndio mwezi nafaa tuangalie nyota ile tumewekewa, ile hatima tumewekewa, ile hekima tumewekewa kwa ndoa zetu, kwa kazi zetu, kwa biashara yetu, kwa ndoa yetu tukiweka mbele Mwenyezi Mungu. Vile Mungu aliambia Musa, enda waambie wachinje kondoo na usiku wa manane, usiku wa manane weke damu kwanza milango.
Amen.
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 Ili malaika akipita aone damu imewekwa.
Kabisa.
Hii ndio msimu wanaweka, wamechinja mang'ombe na mambuzi na wanyama. Wametandaza ndani kafara matambiko, wakichukua picha yako, nywele yako, nguo yako, akiongea, upate ajali, ukwe maskini, ufilisike, usiwe na toto, hiyo mimba iharibike, usiwe na kazi. Na wewe isha damu ya Yesu, bomoe, bomoa, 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 bomoa katika jina la Yesu.
Bomoa. Jina la Yesu.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akaona ile mji.
Yes.
Ule mji ni wewe.
Hallelujah.
Ni boma yako.
Oh.
Ni kazi yako.
Hallelujah.
Ndoto yako.
Oh Yesu.
Ndoto za watoto yako.
Bwana Yesu.
Kazi ya watoto yako.
Oh Baba.
Masomo.
Mfalme.
Maendeleo yako ya mwaka huu.
Oh Yesu.
Iombe sana.
Amen. Amen.
Mwingine wachana nayo, tafuta neno Mwenyezi Mungu, itadumisha maisha yako.
Amen.
So
Laiti ungalijua hata wewe katika siku hii yapasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako
yamefichwa. Siku yataka imani, siku yataka inuliwe kazi, apate promotion, apate ndoa, apate mke wake, apate bwana wake, apate maendeleo, lakini imefichwa, imewekwa giza.
kabisa.
Naomba Jumapili ya leo ni msimu ya Pasaka.
Amen.
Siku zako zote Mungu abariki.
Amen.
Wiki zako zote Mungu abariki.
Amen.
Hii miezi imebaki Mungu akubariki.
Amen.
Utokapo kwa nyumba ukienda kwa kazi, kwa shughuli mbalimbali, wengine kwa masomo, Mungu akubariki utokapo ingiapo.
Amen.
Siku zako zote ziwe za baraka kupitia kwa damu ya Yesu Kristo.
Amen.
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 Soma.
Kwa kuwa siku zitakuja adui zako watakapokujengea boma likuzunguka.
Ndio hizo wanajenga boma, ndio wanaweka vizingiti, limitation kwa kazi yako, kwa biashara yako, marafiki zako, kwa mipango yako wanaweka vizingiti. Naweka kama blocks. Sasa nakujengea boma, ile boma kijenga sasa ni boma yao, sio yako. Watu walikuwa wako wanabadilisha watoto wanakuwa wao. Wewe unaona watoto wako wanabadilishwa na kwa watu wengine wakusaidii. Kuna mama mwingine hapa Burumba, watoto wake watatu walibadilishwa. Walibadilishwa, walikuwa kutoka shule wanaingia Nakuru kwa hiyo shangazi, wanaingia huko Nakuru ndio kuja Busia. Wakati mwingine muda ni mdogo, wanasoma kifungo wanakaa huko ndio fungue haraka watokee tu, kwa sababu waliona hivyo Busia. Wakati watu walikuwa wamepika wale walikuwa mzuri, walisahau mama yao, wanajua ule, wakachengea ule malali huko Nakuru, hata kamunia gari mama, hata nyumba ile aliwalea nayo ni ya nyasi, mpaka wakati macho yao ilifunguka. Na hiyo mama alipata maombi, kaanza kuombea watoto yake, kaanza kuombea, usilani watoto, omba jina alifunga yeye ndiye akukatai. Amen. Hatunapiga mtoto lizaa.
We mama uko hapa. Angalia unakaa. Bwana lani, ujue alichukua nyota yake, akili yake, na akachukua akaitoa kwa roho yako, kwa sababu akawatoa. Akikuona na kuona ufai, hawezi kusaidia kwa chochote. Sikupenda kwake, kwa sababu mtoto mlea akiwa mdogo akakuwa na mlea alikuwa anakupenda.
Amen.
Kuna roho ilimka kwa mtu fulani akabadilisha ile akili yake, nyota yake, nafsi yake. Sasa mbarikiwa, baraka zake isikuwe matunda kwako, ikuwe matunda kwa mwingine. Tuliomba mwezi 6 kwa mama. Pamoja kashtuka siku moja akasema nakuja tu nyumbani. Kuja nyumbani hata akusalimia mama lilia. Kwa sababu ile mambo amefanya huko nje ni makubwa na si yake, amefanyia mwingine na mama yake yako. Ni kama nyinyi vijana saa hii, ndio wengine wameoa, wengine hawajaoa, wanafanya kazi. Wengine wameoleka hapa, wanafanya kazi. Mama analalia kitanda kingine ya mbao, mattress ilipasuka, blanketi iliraruka, na yeye hapa analala poa 6 by 6. Blanketi ukiangalia, hey, akiingia ndani tu ni warm. Na mama yake anakuwa na baridi. Wewe utakuwa na baridi, kwa hiyo kitendo ukilalaga lakini utakuwa na baridi. Baridi itakula kwa kazi, itakula watu yako, itakula maisha yako. Ambia mwenzako kama mama yako saidia yeye.
Amen.
Najua hutaki leo utamsaidia. Amen. Hallelujah. Amen. Akaangalia. Akaona uchungu ule mji, uchungu ule ndoa, uchungu ule kazi, uchungu ule watoto. Ini wakati wachana maneno ambayo itakusaidia. Shika ile Mwenyezi Mungu, piga magoti, omba ndoa yako, kazi yako, watu yako. Tusipoomba ile uchungu, maombolezo, balaa, madeni, hasara itatufuata. Soma.
Kwa kuwa siku zitakuja adui zako watakapokujengea boma likuzunguke, watakuzingira na kukuhusuru pande zote.
Yeah. Watakuzingira kusuluba zote, sasa sehemu ya elimu, sehemu ya kazi, sehemu ya biashara, sehemu ya kujenga, sehemu ya kuosha boma, watakuzingira sehemu yote. Akiona boma imeanza, wamekimbia huko, waifunge, pesa ipotee, ikwame kwa linto. Mwenye shamba la kujenga atazingira hata ukose pesa ya kujenga. Watazingira kazi, wafanye watu wasisome. Ama hizo vitu vyote ziko, lakini wazingira kila mtoto awache shule akaende kusoma. Vijana wapate marafiki wabaya. Vijana wako, vijana wetu wako, vijana mko, muombe sana. Salimia vijana, mwambie uomba sana. Mwambie shida yako usikiagi.
Shida yako sikii.
Kichwa ngumu kama ngoto. Kesho yako ukichezea saa hii utalia kesho. Yesu anaona ile mji, ameona kesho ya hao watu. Mimi nakujenga saa hii, tengeneza kesho yako. Ah, mchungaji sijali, ili wakati wetu wa ujana. Wewe utalia. Utalia. Ambia mwenzako utalia. Adui anataka uingie kwa hiyo hali ni furaha yake. Lakini ukifuata ukweli, adui anakasirika.
Akasema
Fuata ukweli wa neno la Mwenyezi Mungu, utavuna matunda maisha yako. Hiyo ndio Mungu anataka. Soma.
watakuangusha chini wewe na watoto wako.
Angalia, ndio hiyo, ndio hiyo. Wakishakuzingira sehemu yote nne, north, south, east, west, wanakuangusha chini wewe na watu wa, ni kazi zao, ni masomo yao, ni ndoa yao, ni maendeleo, wanaangusha wote chini.
Watoto wako chini.
Ndio umetaka hivyo.
Nataka hivyo. Hakusema ati ataangusha baba pekee na huyo mama pekee. Anasema na watu, na pia watoto
Wake.
na wewe matunda yako ni watoto. Sasa watoto wakiangusha utafurahi nini? Utakuwa na furaha kweli? Unang'ang'ana asubuhi kwa kazi kwenda kunyeshea nini, umake sure watu wameenda shuleni, unarudi kwa nyumba umake sure wameamka saa 6 usiku, uwatengeneze waende shuleni. Siku hizi watoto siku hizi kama sisi, wa siku hizi wanaamshwa saa 9, saa 10 waende shuleni. Amen. Sasa sisi tofauti yetu sana nyinyi, ilikuwa pale tuna shule iko mbali. Sasa ilikuwa tunaamka masaa tunatembea, unatembea mpaka huko Gunja huko ndio upate shule. Haleluya.
Amen.
Lakini za hapa sasa mambo yamekuja digital. Ni karibu lakini unaamshwa mapema. Ili wafike mapema. Mama anaamka, baba anang'ang'ana. Vijana wetu someni. Someni. Mama weka bidii kwa kazi yako, kwa watoto yako. Baba weka bidii kwa kazi yako, watoto yako. Iko siku nasema asante Mungu kwa kunifikisha hii mwaka. Asante kwa wajukuu na watoto. Utashukuru Mungu. Ukiharibu saa hii utalia baadaye. Soma.
Watakuangusha chini wewe na watoto wako ndani yako, wasikuachie jiwe juu ya jiwe.
Hey. Anakuachia hata mtu mmoja wa maana, atakuachia ule ule ajui chochote. Na alikuwa mzuri. Alikuwa na ndoa mzuri. Alikuwa na kazi mzuri. Alikuwa na kile mzuri. Alikuwa mke mzuri. Alikuwa bwana mzuri.
Hallelujah.
Lakini watatafuta njia kuharibu ile mke, kuharibu ile bwana, kuharibu wale watoto, kuharibu ile uchumi, kuharibu ile biashara yote. Lakini uzuri wetu na kinga ambayo ni Yesu Kristo.
Amen.
Tukiwa ndani yake ufufuo kwa Kristo wa hii Pasaka, utazidi kufufua, kufufua, kufufua ukiomba. Wanakupiga vita na Mungu analeta upya. Piga vita analeta upya. Hata jenga anajenga. Hata watoto wanasoma wanasoma. Watu oleka wanaoleka. Ufufuo wa Yesu itakufanya kuwa upya kila saa, kila dakika, kila wiki, kila mwezi. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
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 Malizia.
Watakuangusha chini wewe na watoto wako ndani yako, wasikuachie jiwe juu ya jiwe, kwa sababu hukutambua majira ya kujiliwa kwako.
Kutambua majira. Wakati ulikuwa na rani sawa. Ulikuwa na kuja kuomba. Ulikuwa na haja kufunga.
Bwana Yesu.
Ulikuwa na haja kwenda kanisani. Ulikuwa na haja kuja kwenda kuabudu. Oh, kumbe majira yako yalitengenezwa mwezi wa 6. Na Mungu alikuambia mwezi wa 3 enda kanisani uombe. Ukakataa. Mwezi wa 6 nafika hiyo. Jali nakuja, magonjwa nakuja, giza nakuja. Hakutambua
Majira.
majira yako ya kila wiki, kila siku na kila mwezi, kuwa mwenye kutambua na kuiombea. Mwachie Yesu Kristo afanye kazi yake. Amen. Mambo yako, kazi zao, maono yao, mipango yao.
Amen.
Wakutambua majira. Wakuja siku zinakuja, inakuja inakuwa mambo mengine. Tutambue majira, nyakati na wakati za watu wetu. Wako shule, wako ndoa, wako kazi, boma lako, kazi yako, mipango yako, yatambue iwe majira ya maana kwa ukombozi wa Yesu Kristo.
Amen.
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 So.
Watakuangusha chini wewe na watoto wako ndani yako, wasikuachie jiwe juu ya jiwe, kwa sababu hukutambua majira ya kujiliwa kwako.
Umesikia? Wacha hii msimu ya Pasaka kuanzia leo
Yes. Amen.
tukuwe na nguvu ya kuomba Mungu Sana.
Amen.
Kwa sababu ya majira yetu na watu wetu.
Amen.
Kwa sababu adui tafuta wewe na watu yako.
Amen.
Na mali yako. Vitu vitatu: wewe, watu yako na mali yako. Na Yesu alikuja kuleta ukombozi, kuleta ufufuo ya wewe, watu yako na mali yako.
Amen.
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 Tusimame worship na tuombee watu wetu, tuombee huduma, tuombee vijana wetu, tuombee kanisa, tuombee msimu ya Pasaka. Nguvu za Mwenyezi Mungu ikutembelee, ikuinue, ikutakase. Fungua moyo wako tu. Wanapoenda kuimba worship, fungua moyo wako, fungua moyo wako. Fungua moyo wako, taja wachilia watu yako. Taja biashara, taja kazi. Taja boma lako, boma jipya. Darasa mpya. Mgeni University Center College muombe. Wateja wako, kazi yako, maono yako, mipango yako mapya.
Mungu wa uzima, moyo wangu wa kutamani, hata kama mambo ni magumu, najua unaweza. Mungu wa uzima Baba, moyo wangu wa kutamani, hata kama mambo ni magumu, najua unaweza. Mungu wa uzima, moyo wangu wa kutamani, hata kama mambo ni magumu, najua unasema. Mungu wa uzima,
Moyo wako, moyo wako, moyo wako, moyo.
uzima, moyo wangu wa kutamani, hata kama mambo ni magumu, najua unaweza.
Oh yes.
Mungu wa upendo, huduma wangu wa kutamani, hata kama mambo ni magumu, najua unaweza. Mungu wa uzima wangu, watoto wangu wa kutamani, hata kama mambo ni magumu, najua unaweza. Mungu wa uzima, sina mwingine ninahitaji, moyo wangu wa kutamani, hata kama mambo ni magumu, najua unasema. Mungu wa uzima, nakutamani maishani mwangu, moyo wangu wa kutamani, hata kama mambo ni magumu, najua unasema.
Oh.
Mungu wa uzima, maisha yangu, moyo wangu wa kutamani, hata kama mambo ni magumu, najua unasema.
Simu ya Pasaka, Pasaka.
Mungu wa uzima, Mungu wa uzima, wa maisha yangu Bwana, moyo wangu wa kutamani, hata kama mambo ni magumu, najua unaweza. Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele. Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele. Baba, nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele. Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele. Yesu, watoto wangu ninawaleta kwako, nisiaibike milele.
Ombea watu yako, masomo yao, ndoa zao, kazi zao.
Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele. Yesu, huduma wangu ninauleta kwako, nisiaibike milele. Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele. Yesu, maisha yangu ninayaleta kwako, nisiaibike milele. Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele. Yesu milele, milele, Yesu nisiaibike milele, milele, milele Bwana, Yesu milele, milele, Yesu milele, milele, nisiaibike milele, Yesu milele, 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 nisiaibike milele, Yesu milele, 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 Yesu milele, milele, nisiaibike milele, Yesu milele, milele, nisiaibike milele, milele, Yesu milele, milele, milele,
Mpaka Pasaka, Katika jina la Yesu, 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 kwa damu ya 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 Yesu.
Kwa jina la Yesu, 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 Bwana Yesu, Baba, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Yes,
Baba, na uwezo mamlaka Jehova, uliona katika nchi ya utumwa Baba, walikuwa hata wakihangaika Baba, uko na kilio chao, uko na huzuni yao, uko na mkono yao, uko na shida yao, ukatuma nguvu zako, ukatoa malaika, ukatoa nguvu za Baba, ukaenda kuambia Jehova, wenda kwa watu wako, wenda kuabudu, wenda kushukuru Jehova.
Yes, Baba, ndio, Baba, Bwana Yesu, Baba, Bwana Yesu, Baba, eh, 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 Bwana Yesu, Baba, Baba, ndio, Bwana Yesu, Baba, Baba, eh, Baba, Bwana Yesu, Baba, eh, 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 Baba, Bwana Yesu, Baba, Bwana Yesu, Baba, leo, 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 leo,
Baba, siki Baba, Jumapili ya leo Jehova, angalia watu yako, angalia ndoa zao, angalia biashara yao, angalia kazi yao, angalia uchumi yao, wengine kazi, wengine uchumi, wengine watoto, wengine elimu, wengine masomo, wengine mifugo yao imekuwa ni magonjwa, wengine usiku hawalale. Lakini leo Baba, leo Baba, leo Baba, leo uliona Yerusalemu, uliona Yerusalemu, ukalia, ukanena, ukasema laiti wangejua siku zao, wakati wao, nyakati yao, na kuja mbele yako Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, kwenye msimu ya Pasaka, Yesu nisamehe, Yesu nisamehe kwa maneno, kwa hasira, kwa vikwazo, kwa vita, kwa Baba nisamehe.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, samehe, samehe, samehe,
Wengine Baba wamechanganyikiwa, kuongea mabaya, maneno mabaya, maneno mabaya. Yesu asamehe, Yesu asamehe. Wengine ni ndoa, hawana amani kwa ndoa, imekuwa ni maneno, imekuwa ni vita. Yesu asamehe. Wengine kwa watoto hawana furaha, hawana amani, watoto yao imekuwa ni kelele, imekuwa ni vita, imekuwa ni uzushi. Yesu asamehe. Wengine kwa kazi, wengine kwa biashara, hakuna amani kwa kazi, hakuna amani kwa biashara, hakuna amani kwa boma, kwa ndugu zao, kwa dada zao, kwa wazazi wao, kwa jomba yao, kwa kazi yao. Yesu asamehe, Yesu asamehe, Yesu asamehe, Yesu asamehe. Walichanganyikiwa, wakadanganyika katika njia mbaya, katika njia uovu, katika njia dhambi, katika njia laana, katika njia gazi, katika njia giza, wakachanganyikiwa. Yesu asamehe, Yesu asamehe, Yesu asamehe, Yesu asamehe. Ulisulubishwa, ulipigwa mjeledi mara 39, ulipigwa, ulitemea mate, uliwekea miiba, ulichoma misumari kwa mikono, kwa miguu, miiba kwa kichwa. Ilikuwa Baba kusudi Baba, ili tukombolewe, ili tuokolewe, ili tufunguliwe, tupate amani, tupate rehema kwa nyakati za siku, nyakati ya wiki, nyakati ya mwezi. Baba leo, Jumapili leo, ona moyo wetu, ona nafsi zetu, ona watu wetu, ona ndoa zetu, ona ile kazi, ona ile tenda, ona ile kampuni, ona ile boma, ona ile ndoa, ona ile watoto, ona ile masomo. Yesu atembelee, Yesu atembelee. Amani yako, amani ya upendo, amani ya uhai, amani ya uhai, amani Hiyo ufufuo, tembelea baba ndugu, tembelea ndoa yake, tembelea watoto yake, masomo ya watoto, ndoa yake, kazi yote yake. Yesu awatembelee, tembelea baba, tembelea mama, tembelea watoto, tembelea wajukuu. Yesu atembelee, lete afya, lete amani, lete kibali, hatima zao, baraka zao, kibali yao. Yesu arudie, Yesu arudie, Yesu arudie. Kila madhabahu ya mauti, kila madhabahu ya mauti inayozingira ile maisha yao, wale ukuta kwa kazi, ukuta wa biashara, ukuta kwa ndoa, ukuta kwa watoto, ukuta kwa masomo, ukuta kwa elimu, ya ukuta madhabahu, ya ukuta madhabahu, ukuta makafara, ukuta matambiko, natoa moto, natoa moto, natoa damu ya Yesu, natoa malaika, bomoa, bomoa, ukuta wa madeni, ukuta wa vita, ukuta wa kifo, ukuta wa mauti, ukuta wa ovu, wa moto, wa moto, yote yako ikipelekwa ingine north, ingine south, ingine east, ingine east, yote yako, ndoa yako ilichukuliwa ikapelekwa, lakini leo umeokota, umeokota, tuma moto, tuma radi, tuma fire, ombe watoto, elimu yao, masomo yao, ndoa yao, uhai wao, uzima wao, kibali yao, hatima yao. Omba, omba, taja majina yao, taja majina ya watoto, kazi zao, biashara yao, vijana wa kike, vijana wa kiume, wataje, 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 wataje. Omba huduma yako, omba kazi yako, omba viongozi wote, omba, omba. Omba hiyo, omba yote, omba yote, hiyo madhabahu, hiyo laana, hiyo giza, hiyo kwa tumbo, hiyo kwa tumbo. Wakasema kila mwaka ati mimba zinavunjika, zinaharibika. Wakasema kila mwaka, kila mwezi, kila nyakati, ati kazi zinaharibika. Wakasema kila wakati, kila nyakati, ati ndoa, masomo, uchumi zinaharibika kila wakati, maroho ya mauti, maroho ya ajali, maroho ya kifo.
Kila roho
Watoto yako, watoto wako, watoto wako, watoto wako, ile elimu yao, ile kazi yao, ile biashara yao, ile ndoa yao, ile ofisi, wateja wako, wako,
za giza, kisirani, kila laana zote,
Kila roho ya kinyume haribu,
biashara yako, kazi yako.
kila roho zote
za kuzimu, kila mapepo metawala, kila roho zote njia panda, hiyo madhabahu wanaharibu familia, wanaharibu hata boma, kila roho yote iliyo kinyume, kila kuzimu, mapepo zote za baharini, za anga, za barabara, za msitu, za makaburi, tunakataa mchana wa leo, natuma radi, mishale, ukituma radi, ukivunja kila laana ya uchawi, hiyo mabao, hiyo mabaya, hiyo mauti, hiyo mishale, hiyo mikosi, kila laana ya kuzunguka, hiyo madhabahu, hiyo madhabahu, hiyo madhabahu ya kuzimu, kila maroho, hiyo maroho, hizo mapepo yanaharibu familia, jamii, kila roho inayoshika watoto, karibu maisha yao, elimu yao, hizo maroho za kuzimu, hizo maroho za baharini, hizo maroho za barabara, hizo maroho za kuzimu, kila aina mazinga mabaya, maovu, kivuli ya giza, kataa, navunja hizo, navunja hizo, navunja hizo, kataa hizo, tawanya hizo, tawanya zote, kila roho, hizo roho, hizo maroho, hizo maroho, natuma radi katika jina la Baba, navunja hizo, hizo ngome, hizo mishale, hizo mishale, hizo mishale za adui, kila roho yote iliyo kinyume, kila roho yote inayosimama mbele yao, ninavunja la nakataa kila giza, kila giza, hiyo giza ya mauti, hiyo giza ya uchawi, kila aina yote mabaya, nakataa Madhabahu ya baharini, madhabahu ya anga, madhabahu kila roho, kila roho ya mate, kila roho ya mauti, ya sani, ya mikosi, hiyo laana, hiyo uchawi, kwa giza, kila magonjwa, mapepo, kila aina ya vifungo, kila aina ya laana, toka ndani yao, vunja kila roho, tawanya kila roho, tawanya kila roho, nabomoa kila ukuta
Kila kwa safari zako.
mbele yao, moto kila roho mbele yao, mabaya, kataa roho mbaya, roho mauti, roho zote za ajali, za mauti, za visani,
Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Ombea kalenda yako, kalenda yako, kalenda yako.
za ajali, maroho ya vita, roho zote za mauti, za maroho, za mauti, za maroho za giza, za maroho, za mapepo, kila aina, kila aina, kila aina yote mabaya, kila aina yote ya uchawi, kila aina yote ya giza, kila aina yote ya kivuli, tiba, natuma roho za giza, roho za giza, roho za mauti, roho za giza, kila roho za maroho, za madhabahu ya kuzimu, madhabahu za baharini, za maroho, hizo roho, hizo roho za giza, hizo roho weka ndani yao, nafunga, navunja, navunja, tawanya kila ngome, kila ngome, kila mishale, kila mishale, kila mishale za adui, nakataa, peleka kwa njia panda, anaharibu ndoa zao, maisha yao, njia zao, mapito yao, kazi zao, nakataa hizo roho, hizo roho, hizo maroho, hizo maroho, hizo roho, kataa mchana leo, asubuhi ya leo, asubuhi ya leo, mchana leo, kila roho ya dora, kila roho, kila roho, kila roho ya wachawi, kila roho ya mauti, kila mabaya, magonjwa, kila aina ya ukoo, ya msingi, ya laana, ya misingi, ya madhabahu, ya madhabahu, ya madhabahu, ya ajali, nakataa, hizo roho, hizo maroho, hizo maroho, hizo maroho, hizo maroho, hizo maroho, hizo roho, hizo roho za giza, hizo roho za mauti, kila roho nakamata, kila roho ya uchawi, hiyo majini, hiyo jini, kwa tumbo zao, kwa tumbo zao, kwa kifua vyao, kwa kichwa zao, nakataa hiyo, inatoweka, kila roho yote inashika tumbo zao, inashika maisha yao, kono zao, kazi zao, haribu zao, elimu yao, maisha yao, nakataa hiyo, hiyo giza, hiyo kivuli, hiyo giza, hiyo giza, hiyo, hiyo giza, hiyo ndani yao, hiyo giza, natoka leo, natoa hiyo, natoa hiyo, natoa hiyo, natoa leo, natoa hiyo, hiyo giza, hiyo mauti, hiyo msake, hiyo mikosi, asubuhi ya leo navunja hiyo ngome, hizo maroho nakamata hiyo, hizo maroho ndani yao, naleta mabaya yote, magonjwa kwa kifua, magonjwa ya tumbo, hiyo pressure, hiyo pressure, hiyo pressure hiyo nakataa, hizo maroho, hizo magonjwa ya sukari yote nakataa, hiyo mapepo naileta magonjwa hiyo ya kisukari, ya pressure, hiyo magonjwa ya asima, ya asima, siku ya leo natoweka, natoka leo, toka leo, toka, nakataa, vunja, hizo maroho, hizo maroho, hizo roho za giza, kila roho hiyo kuta mbele yao, hiyo mstari mbele yao, kila roho mbele yao, kila roho navunja na malaika wa vita kati yao, vunja kila roho, hiyo, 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 moto unashuka, moto kama ndimi za moto nashuka ndani yao, haribu kila uchawi, kila uchawi wa giza, wa mauti, visani ndani yao, kila laana, kila laana inaenda, kila uchawi unatoweka na majini ndio hiyo watu wa ndani yao, haribu, haribu kila roho, sema roho, sema roho za giza, mauti, kila laana, kila uchawi wa giza,
March, April, May, June, July, August, September, October, November, December. Moyo wako, moyo wako, moyo wako. Baba na uwezo na mamlaka Jehova. Hata ni kwa Jumapili leo Baba, naomba upako, naomba kibali, naomba neema Jehova. Baba tembea kila mmoja ameingia mahali hapa.
Yuba.
Amwambia watu yake Baba, amebeba masomo, amebeba uchumi Jehova.
Yuba.
Amebeba ndoa zao, amebeba biashara yao, amebeba kazi yao.
Yes.
Amebeba akili yao, amebeba nafsi yao, amebeba mwili wao Baba.
Ndio.
Baba takase watawale kwa bariki.
Bwana.
Hii Jumapili Baba, nyota yako, utukufu wako ing'ae kwa nyota zao Baba. Leta afya, ulete nguvu, lete amani.
Lete.
Unapoanza wiki mpya, siku mpya Baba. Bariki siku mpya, bariki wiki mpya.
Bariki.
Bariki mwisho wa mwezi wa tatu Jehova.
Yuba.
Wapiganie kwa watu Baba.
Yes.
Kila safari, kila njia, kila aina ya kazi. Baba, kwa mwamba, kwa kibali, kwa nguvu ndani ya maisha mwao. Kila madhabahu mbele yao.
Kwa jina la Yesu.
Kila giza mbele kwa mbele yao.
Inang'olewa hiyo.
Ni giza mauti, ni giza umaskini, giza kufilisika, giza baba kwa ndoa, na kemeo giza, na kemeo kuta, na kemeo laana, na kemeo maroho, maroho ya ajali, maroho ya visirani, maroho ya balaa, maroho ya mikosi, maroho ya maneno, maroho ya uongo, maroho ya visirani, maroho ya balaa, maroho ya umaskini, maroho ya vita, maroho ya giza, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kila maneno imeongelewa kwa watoto, kwa ndoa, kwa biashara, kwa kazi, ofisi yao, kwa biashara yao, katika jina la Yesu. Nafuta, futa maneno, futa maneno, futa maneno, futa maneno, hiyo maneno ya ukuta, kwa watoto yako, kwa kazi yako, biashara yako, kwa ndoa yako, kwa wateja yako, futa, futa, futa kila maneno, kila maneno ya ubaya, ya giza, ya laana, futa, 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 futa katika Bwana Yesu anapoanza wiki mpya hapa, siku mpya, naomba na miaka rehema na neema hapo, tembea nao Jehova, yule malaika wa vita aliyepigana vita kwenda Misri, atembee na kila mmoja hapa, atembee na watu wetu, vijana wetu wa kike, vijana wetu wa kiume, atembee na ndugu, atembee na dada, atembee na mama, atembee na baba, atembee na mjane, tembee na vijana wetu, tembee na vijana wetu, tembee na kwaya, tembee na jumuiya zote, viongozi wote, hata wageni wetu wa leo, Yesu atembelee Baba, yule ameingia mahali hapa, hiyo upako Baba, hiyo kibali Baba, kila mmoja apokee, wengine kuwezewa kufika siku ya leo Baba akumbuke, wengine kwa hospitalini, wengine kwa nyumbani, wengine kwa safari, wengine boarding school, wengine shule mbalimbali, popote walipo, tunaomba endo waguze, endo warehemu, endo watakase, endo wainue Baba, waliokuwa Baba na shida kuzaa Baba, ama mimba kuharibika, Baba wacha hii mwaka hii mwezi wa ufufuo, takasa mimba zao, takasa viungo vyao, takasa mwili wao, hii mwaka Baba wawe na amani, wawe na furaha katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila vizuizi mbele yao, kila vizuizi kwa ndani ya maishani mwao, vizuizi za waganga, vizuizi za wachawi, ilikuwa ukoo, ilikuwa familia, ilikuwa adui, itoke katika jina la Yesu, ishinde katika Yesu, yavunje katika Yesu, yabomoe katika Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, natawanya kila giza, kila vikwazo, kila maneno adui usiku wa manane, natawanya, natawanya usiku wa manane, wamekaa pale baharini kwa makaburi, wakiongea, wakinena juu yako, tawanya, tawanya hiyo giza, falme wa giza, falme wa giza, falme wa baharini, falme wa kuzimu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, mfalme wa wachawi, mfalme wa waganga, mfalme wa mazimu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante Yesu. Baba, kila mmoja apokee neema, apokee nguvu, apokee rehema, ili Baba mpe nguvu ya kuomba na kujua nyakati yake na wakati wake.
Ndio Bwana. Bwana Yesu. Baba. Ndio Bwana. Ndio Yesu. Ndio Bwana.
Asante kutenda, asante kwa bariki, asante kwa takasa, na ni kwa Yesu Kristo tukiamini, na wote tuseme amen.
Asante Yesu. Asante. Amen.
Tukae chini. Chukua sadaka yako fungu la 10. Dedication iombe, waambie Mungu, uliona Yerusalemu kalia, ndio sadaka langu naiombea Baba, itakase, ibariki. Na mtoto yuko shuleni, na mtoto kwa kazi yake, kwa ndoa yake. Ona kwa matoleo, Mungu abariki na apite kwa matoleo kuona mtoto, kuona ndoa yako, kuona kazi yako, kuona mama yako, kuona biashara yako, aweze kuilinda pita kwa hiyo maombi yako, na pia pita kwa hiyo matoleo. Matoleo nena, sadaka nena, fungu la 10 nena, pita wage na baraka zake. Kwa hivyo unapoomba, omba matoleo, kitaja watoto yako, eneo ya masomo, eneo ya kazi, eneo ya ndoa, eneo ya biashara. Popote mganga na mchawi uchukue matoleo, anamwaga damu ya nyama na ndege, ni apenda nena kwa ile matoleo, akinena mabaya na yetu na uzima, uhai na ufufuo kwa kazi yako, watu yako, pango yako, maono yako. Na Mungu akubariki. Asante. Karibu kwaya namba 3 tunapopanga kutoa.
Utawekwa huru.
Biblia ilitabiri kutakuwa na wachungaji, wengine ni waongo, wengine wafumba macho, wengine ni matapeli, wanasema ni watumishi. Nataka nikueleze unalani maisha yako.
Ukija kwake Yesu, hakuna malipo, chochote utakacho ni bure bure. Ikiwa ni uponyaji utapata bure. Umefungwa na laana utafunguliwa, umetekwa nyara nafsi yako utawekwa huru.
Biblia ilitabiri kutakuwa na watumishi, wengine ni waongo, wengine wafumba macho, wengine ni matapeli, wanasema ni watumishi. Nataka nikueleze unalani maisha yako.
Ukija kwake Yesu, hakuna malipo, chochote utakacho ni bure bure. Ikiwa ni uponyaji utapata bure. Umefungwa na laana utafunguliwa, umetekwa nyara nafsi yako utawekwa huru.
Ukija kwake Yesu,
hakuna malipo, chochote utakacho ni bure bure. Ikiwa ni uponyaji utapata bure. Umefungwa na laana utafunguliwa, umetekwa nyara nafsi yako utawekwa huru.
Ukija kwake Yesu,
hakuna malipo, chochote utakacho ni bure bure. Ikiwa ni uponyaji utapata bure. Umefungwa na laana utafunguliwa, umetekwa nyara nafsi yako utawekwa huru.
Uzima wako. Tenda mema, nenda zako ungoje baraka, usingoje shukurani za wanadamu. Shukuru Mungu kwa kila jambo analolitenda, ni Mungu pekee ameshikilia uzima wako. Tenda
Tenda mema, nenda zako ungoje baraka, usingoje shukurani za wanadamu. Shukuru Mungu kwa kila jambo analolitenda, ni Mungu pekee ameshikilia uzima wako.
Binadamu kila wakati ni kulalamika, unapotenda mazuri kwa wengine ni baya, unaposema ukweli kwa wengine ni sumu. Binadamu hakuna siku atakaporidhika tena.
Tenda mema, nenda zako ungoje baraka, usingoje shukurani za wanadamu. Shukuru Mungu kwa kila jambo analolitenda, ni Mungu pekee ameshikilia uzima wako.
Binadamu kila wakati ni kulalamika, unapotenda mazuri kwa wengine ni baya, unaposema ukweli kwa wengine ni sumu. Binadamu hakuna siku atakaporidhika tena.
Tenda mema, nenda zako ungoje baraka, usingoje shukurani za wanadamu. Shukuru Mungu kwa kila jambo analolitenda, ni Mungu pekee ameshikilia uzima wako. Tenda mema, nenda zako ungoje baraka, usingoje shukurani za wanadamu. Shukuru Mungu kwa kila jambo analolitenda, ni Mungu pekee ameshikilia uzima wako.
Ukinitendea mema umemtendea Mungu, unapotenda mabaya unamuudhi Mungu. Mimi na wewe ni barua kwa ulimwengu, wasiojua neno la Mungu wakaokoke tena.
Tenda mema, nenda zako ungoje baraka, usingoje shukrani za wanadamu. Shukuru Mungu kwa kila jambo analolitenda, ni Mungu pekee ameshikilia uzima wako.
Ukinitendea mema umemtendea Mungu, unapotenda mabaya unamuudhi Mungu. Mimi na wewe ni barua kwa ulimwengu, wasiojua neno la Mungu wakaokoke tena.
Tenda mema, nenda zako ungoje baraka, usingoje shukrani za wanadamu. Shukuru Mungu kwa kila jambo analolitenda, ni Mungu pekee ameshikilia uzima wako. Tenda mema, nenda zako ungoje baraka, usingoje shukrani za wanadamu. Shukuru Mungu kwa kila jambo analolitenda, ni Mungu pekee ameshikilia uzima wako.
Mungu asema ametuumba kwa mfano wake, kila wakati tupendane kama mapacha, bali shetani ameingilia kati yetu. Ukiniona unaona ule ni shetani tena.
Tenda mema, nenda zako ungoje baraka, usingoje shukrani za wanadamu. Shukuru Mungu kwa kila jambo analolitenda, ni Mungu pekee Uzima wako.
Asema ametuumba kwa mfano wake, wakati tupendane kama mapacha. Shetani ameingilia kati yetu, ukiniona unaona yule ni shetani. Tena
Tenda wema, nenda zako ungoje baraka, usingoje shukrani za wanadamu.
Bali
shukuru Mungu kwa kila jambo analolitenda. Ni Mungu pekee ameshikilia uzima wako. Tenda mema, nenda zako ungoje baraka, usingoje shukrani za wanadamu. Shukuru Mungu kwa kila jambo analolitenda. Ni Mungu pekee ameshikilia uzima wako. Tenda mema, nenda zako ungoje baraka, usingoje shukrani za wanadamu. Shukuru Mungu kwa kila jambo analolitenda. Ni Mungu pekee ameshikilia uzima wako.
Haya, piga na kwaya makofi. Mmefurahi. Mungu awabariki katika msimu wa Pasaka. Amen. Nashukuru kwa wote wamefika, kwa wanakwaya, kwa vijana wetu. Mungu awabariki wanafunzi wetu wanaye board na day school. Mungu awabariki. Vijana wetu, penda maombi sana, itakuwa msaada kwa siku zinakuja. Amen. Tuombe vijana wetu, tuombe watu wetu sana sana. Na Mungu atawapigania kupitia kwa maombi yako, Mungu atawapigania. Haleluya. Amen. Amen. Aweka mikono pamoja. Tunataka kuvunja madhabahu ya usiku wa manane. Walifikia watamaliza Waisraeli usiku wa manane. Wakatoa malaika na damu ya kondoo ikawekwa milango. Malango yake ya kazi ya biashara, yesema watu yako, familia yako, ukoo yako, Mungu awalinde. Kama mikono pamoja na waamini. Ni kazi ya mikono yako, ni uzao wa tumbo yako. Ongezeke ya uchumi, ongezeke elimu, ongezeke maono yako, hatima yako. Mungu akutendee mema katua Pasaka ufufuo. Amen. First King chapter 3 verse 16. Weka mikono pamoja, sikia ujumbe, naenda kuomba. Nakemea kila vizuizi, kila maroho ya utupu, ya ukiwa, ya giza. Mbebe kwa siku zinayokuja, wiki inayokuja, mwezi inayokuja, ishindwe katika jina la Yesu. Ndio unaona usiku mtu anaota nyoka inakuja kumuuma. Mnyama amekuja nayo kumuuma. Anapigana vitu visiona. Usiku hii inamfinya, inakuaga mtu mchawi mganga amechukua nyota yake, ameikalia na amekuachia giza. Onyesha watu kwa shule ya zamani, kijiji ya zamani, marafiki wengine walikufa, marafiki wa zamani kwa tauni nyingine ya zamani. Nyeshaga kwamba hatima yako, maono yako imechukuliwa, ukachokiwa na utupu. Na ukishachokiwa na utupu, sasa giza inakutawala kwa eneo yote ya maisha yako. Kila sehemu ya maisha yako inatawaliwa. Lazima tushinde kupita kwa damu ya Yesu. Soma First Kings chapter 3 verse 16.
Tusoma Wafalme wa Kwanza mlango wa 3 kuanzia mstari wa 16. Ndipo wanawake wawili makahaba walimwendea mfalme wakasimama mbele yake. Na mwanamke mmoja akasema, E Bwana wangu, mimi na mwanamke huyu tunakaa katika nyumba moja, nami nilizaa nilipokuwa pamoja naye chumbani. Kisha siku tatu baadaye,
Baada ya siku tatu yule pia kazaa. Wakuwa na watoto, kila mmoja na mtoto. Mbele wa mfalme.
Na wameenda kulia. Mmoja ametenda haki, mmoja hajatenda haki. Soma.
Kisha siku ya tatu baada ya kuzaa kwangu, ikawa mwanamke huyu naye akazaa. Na sisi tulikuwa pamoja, hapakuwa na mtu mwingine pamoja nasi nyumbani, isipokuwa sisi wawili tu. Na mtoto wa mwanamke huyu akafa usiku, maana alimlalia.
Akafa usiku maana alimlalia. Mapepo nyingi, madhabahu nyingi, kafara mingi, matambiko mingi inakuja usiku wa manane. Kuchukua timu yako, kuchukua nyota yako ya masomo, ya biashara, chukua usiku wa manane.
Kabisa.
Ya kazi yako, chukua usiku wa manane. Wanakuwakala wanabeba matambiko, wanabeba kabara, wamechukua jina lako, jina yote yako, jina ya biashara, jina ya kazi, jina ya ndoa, jina ya mke wako, jina ya bwana wako, jina ya besti wako.
Yes.
Amenaswa usiku wa manane. Na wakishamchukua usiku wa manane wanamuua. Watoa akili yake, watoa uzao wake, watoa biashara yake, watoa kazi yake, watoa watoto yake, watoa uchumi yake. Mbele mfalme nasema tulikuwa wawili, lakini mmoja akala mtu akamlalia akafa. Mfalme wetu sasa ni Yesu Kristo. Ndio mfalme wetu.
Amen.
Tunamkimbilia tukimulilia, kwa sababu kuna mtu mahali wa familia ama ukoo wa maadui amechukua kazi yako, ameua kazi yako, ameua biashara yako, ameua watu yako, ameua ndoa yako, ameua maana yako, ameua mipango yako, hataki uendelee.
Yes. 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 Kabisa.
Tunaenda kwa mfalme Yesu, niangalie. Sina uwezo, sina mamlaka kwenda popote, wewe ndio taa yangu. Vile hao walienda, wake alienda na ule mkora alienda. Mwongo alienda, anadai yule mtoto wake, na anajua kabisa ndiye ameua wake. Sasa yeye anaja leo wake, anaja na nini yako? Wanaja na watoto yako. Hao watoto wako waliharibika. Sasa anaona watoto wako, vile watoto wake wameharibika, anataka kufanya watoto wako pia haribike. Vile ndoa yake iliharibika, anataka ndoa yake haribike. Vile maisha ilikuwa mbaya, anataka kufanya pia maisha yake mbaya. Omba dada yangu, ndugu yangu.
Yes.
Maisha sasa si ya kuchezea. Ni ya kutafuta Mungu kwa bidii. Kwa sababu ya yako, kwa sababu ya ndoa yako, kwa sababu ya kazi yako, kwa sababu ya biashara yako.
Amen. Yes.
Ya mgeni ataribika, atajaribu pia haribu yako.
Amen. Kabisa.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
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 Soma.
Na mtoto wa mwanamke huyu akafa usiku, maana alimlalia.
Hey. Ah.
Akaondoka kati ya usiku wa manane, akamuondoa mtoto wangu ubavuni pangu.
Hey. Akamwona mlango babuni usiku wanakuja kuondoa nyota yako.
Kabisa.
Usiku mwana watu wanachukua nyota mtu yako ya masomo.
Oh.
Wanamwacha utumwa ukiwa.
Bwana Yesu.
Usiku wa manane wanakuja usiku kwa nyumba yako, kwa ndoa yako. Wanatawanya nafsi ya bwana yako na wewe.
Oh.
Inafika usiku, inafika mchana, wanakosana, wanapigana, hawaelewani watoto, hawaelewani bwana baba na mama waelewani.
Oh. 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 Oh, Bwana.
Sikupenda kwao kuna usiku wa manane.
Bwana Yesu.
Nyota ile amani, ya furaha, ya uzao, ya ongezeko, ya kuinuliwa ilichukuliwa usiku wa manane. Kenda mfalme Sulemani akilia, sisi tunaenda kwa Bwana Yesu tunamulilia leo Jumapili, leo msimu wa Pasaka. Mungu atujalie tukumbuke.
Amen.
Atukumbuke.
Amen.
Atukumbuke.
Amen.
Atukumbuke.
Amen.
Kama kuna maroho yote ilikuwa familia, kama ilikuwa roho yote waganga na wachawi, kama walichukua majina, wakachukua picha, wakachukua nguo, wakachukua vitu gani, hiyo maroho ilichukua picha yako, iliyochukua nguo yako, iliyochukua pesa yako, ilichukua majina yako,
Kamata hiyo maroho. Ikamatwe sasa. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kamata hiyo roho. Inang'olewa sasa. Ipigwe hiyo roho. Inakamatwa leo.
Jina la Yesu.
Ikachukua simu, ikachukua udongo, ikachukua shamba, ikachukua akili, ikachukua uzao wa tumbo yako.
Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Kamata hiyo. Fire.
Natoa moto, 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 kila roho, kila maroho, maroho filisika, maroho maskini, maroho madeni, wanachukua mikono yako, wanachukua mikono, wanachukua mikono yako, wanachukua mikono yako, wakika dawa, wakika uchawi, asifilisike, okoa mikono, okoa kazi, okoa wateja, okoa biashara, okoa akili, okoa macho yako.
Fire. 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 Simama. Fire. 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 Fire.
Leo, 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 madhabahu, madhabahu usiku, madhabahu usiku, usiku wa manane, madhabahu, leo usiku wa manane, maroho, leo usiku wa manane, laana, leo usiku wa manane, kifo, leo usiku wa manane, ajali, usiku wa manane, kansa, usiku wa nane, presha, usiku wa nane, magonjwa, usiku wa nane, giza, usiku wa manane, hiyo matambiko, hiyo matambiko, majira yao, majira yao, mipango yao ikamatwa usiku wa manane, usiku wa manane, wakaua, wakaua, wakaua. Lakini leo kwa damu ya Yesu, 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 tembea neema, tembea mema, tembea mema, tembea kazi, tembea biashara, tembea ndugu, tembea ndugu, wateja wake, wakubwa wake, watoto wake, ndoa yake, maisha yake, tembea ndugu, tembea mjane, tembea dada, tembea kanisa lako, tembea huduma yako, tembea na youth, tembea na youth, tembea vijana wetu, vijana wa kike, vijana wa kiume, tembea vijana, tembea vijana, tembea na kwaya, tembea jumuiya zote, viongozi wote, tembea huduma, tembea huduma, tembea huduma. Madhabahu yote iliyopangwa ikatengenezwa usiku wa manane, wakaweka wafunge kanisa, wazuie kanisa, hata wasiombe, wasio ndugu, wasiombe, wasiombe, biashara yake isiendelee.
Kamata hiyo madhabahu. Kwa jina la Yesu. Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kamata hiyo. Kamata hiyo. Kwa jina la Yesu. Kamata hiyo.
Maroho usiku, maroho usiku, walikaa kikao pale baharini, pale kwa bahari, pale kwa nyumba, pale kwa msitu, wakiongea huyu ndugu, ndoa yake, nyumba yake, wana youth, wana kwaya, wakalili, naekemea kila maroho, kila matambiko, kila giza, kila laana, kila matamshi inatumwa, natumwa kwa ndani yao, iwateke nyara, iwateke nyara, hiyo maroho usiku wa manane, usiku wa manane, usiku wa manane, ya ajali, ya ajali, ya madeni, kufilisika, visirani, kansa, pressure, HIV, laana, magonjwa, kuchomeka, ugonjwa wa moto, laana ya moto, nakataa ajali ya moto, ajali ya moto, ajali ya moto, ajali ya gas, ajali ya pressure, ajali ya gari, ajali ya pikipiki, ajali ya wadui, ajali ya waganga, ajali ya wachawi, ajali ya waizi, ajali ya wakora.
Kamata hiyo roho. Fire. Fire. Fire.
Kemea, kemea, usiku wa manane, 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 vunja, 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 bomoa. Kemea, kemea! Taja ndoto yako, ndoa yako, baba yako, taja kazi, taja biashara, taja makao, taja eneo, taja baraka. Usiku wa manane, usiku wa manane, usiku wa manane, usiku wa manane. Waliongea kwa duka lako, waliongea kwa ndoa yako, waliongea kwa maisha yako. Usiku wa manane, usiku wa manane, usiku wa manane, kifo Levyo, usiku wa manane, laana, usiku wa manane, matambiko, usiku wa manane, kafara, usiku wa manane. Katika Baba, nimesema kila mmoja ameingia mahali hapa.
Ndio Bwana.
Wengi Baba, ndoto zao, nyota zao ichukuliwa usiku wa manane.
Ndio Yesu. Ndio Bwana.
Basi naomba urejesho na kibali na neema iwarudie Baba.
Rejesha.
Leo huduma hii Baba, rudia na kwaya, rudia na watu wote Baba.
Yes.
Vijana wetu wa kike, vijana wetu wa kiume Baba warudie Baba.
Ndio Bwana.
Rudie watu wetu walio boarding, walio day school wote warudie.
Rudie Yesu.
Wanatafuta kazi, watakwenda university college, Yesu warudie.
Rudie Yesu.
Rudie mchana, rudie dada, rudie ndugu.
Ndio Bwana.
Rudie nyanya baba leo wajukuu yake.
Ndio Yesu.
Baba, mkumbuke kwa maombi ya leo.
Kumbuka Yesu.
Mkumbuke mzee.
Kumbuka Kumbuka Yesu, kumbuka Yesu, kumbuka Yesu.
Kumbuka huyo mgeni, kumbuka huduma yako, kumbuka kanisa yako Baba, katika msimu ya Pasaka, neema yako, neema zako, uwezo wako, nyota yako Baba, ing'aa ndani yao, walinde usiku wote, walinde mchana wote, walinde wiki yote, walinde mwezi wote.
Ndio Bwana, ndio Yesu, ndio Baba, Bwana Yesu, Baba, ndio, ndio Bwana, tulinde Yesu, tulinde Yesu, tulinde Yesu.
Nasema ni asante, asante kibali, asante kwa neema, asante nguvu zako, na ni kwa Yesu Kristo tukiamini, nasema amen.
Asante, asante, asante.
Chukua dakika moja utafakari, ukimaliza pia chukua picha yako ama nini yako hapa, maji yako uje uchukue ndio tuende sehemu nyingine.
Uwe nami, uwepo wako Bwana, uwe nami, uwepo wako Bwana, uwe nami, uwepo wako Bwana, uwe na uwepo wako,
Uwepo wako Bwana, uwe nami.
uwepo wako, uwepo wako
Njoo chukue maji yako, picha yako, chukua maji yako, picha yako.
Uwepo wako Bwana, uwe nami.
Bwana, uwepo wako
Uwepo wako Bwana, uwe nami.
niombapo Baba, uwepo wako
Uwepo wako Bwana, uwe nami.
unifarikishe Baba, uwepo wako
Uwepo wako Bwana, uwe nami.
kule ninaenda Baba, hapa nimeanza,
Uwepo wako Bwana, uwe nami.
kule nitafika Baba, kwa kazi yangu
Uwepo wako Bwana, uwe nami.
uwe nami Bwana, uwepo wako
Uwepo wako Bwana, uwe nami.
uwe nami Baba, kumbuka watoto wangu,
Uwepo wako Bwana, uwe nami.
uwe nami Baba, kumbuka maisha yangu,
Uwepo wako Bwana, uwe nami.
uwepo wako Baba, kumbuka na boma langu,
Uwepo wako Bwana, uwe nami.
uwepo wako, uwepo wako
Uwepo wako Bwana, uwe nami.
uwe nami Baba, uwepo wako fungua moyo wangu, na niombapo Baba,
Uwepo wako Bwana, uwe nami. Uwepo wako Bwana, uwe nami.
uwepo wako Baba, katika safari
Uwepo wako Bwana, uwe nami.
kule ninaenda, katika safari
Uwepo wako Bwana, uwe nami.
kule ninaenda, kwa masomo yangu
Uwepo wako Bwana, uwe nami.
uwe nami Baba yangu, kwa watoto wangu
Uwepo wako Bwana, uwe nami.
uwe nao Baba yangu, uwepo wako,
Uwepo wako Bwana, uwe nami.
uwepo wako Baba, uwepo wako
Uwepo wako Bwana, uwe nami.
unisafishe, unisafishe
Uwepo wako Bwana, uwe nami.
Baba, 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 unisafishe
Uwepo wako Bwana, uwe nami.
uwepo wako Baba, msimu wa Pasaka ukifufuka Baba, mwezi wa tatu
Uwepo wako Bwana, uwe nami. Uwepo wako Bwana, uwe nami.
tunapovuka Baba, mwezi wa nne, mwezi wa ufufuo, mwezi wa neema, uwe nami Baba yangu,
Uwepo wako Bwana, uwe nami. Uwepo wako Bwana, uwe nami.
uwe nami Baba,
Uwepo wako Bwana, uwe nami.
uwe nami Baba, usifiwe Bwana Yesu, usifiwe.
Amen. Asante, asante. Usalimie tu aliye karibu na yeye, mwambie Mungu akubariki.